Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Na kama unavyoona picha iliyoambatanisha katika video, unga unavyoona hapo ni unga wa magome ya mfingo. Mti unaitwa mfingo na imani wengine wanaweza wakawa wanaofahamu. Naam, mimi huwa naagiza tu mizigo kutoka huko kusini Kilwa huko, na naagiza tunakuwa niletea, kwa hiyo nakuwa tumaga oda, kwa hata picha yake inakuwa kuipata mpaka niagize nitumiwe. Ya ndio kama hivyo, nitafanya mpango nipate picha yake, naweza pia nikata darasa na picha yake, ila unapatikana huko pwani, hapa hakuna. Na mti huu una faida zake, una ajabu zake, hususan kwa kutibu maradhi ya aina mbili, yani kwa uhakika zaidi. Haijalishi umehangaika sehemu nyingi kiasi gani au tatizo lako limekuwa sugu kiasi gani, basi huwa inatibu kwa 100% kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tatizo namba moja linaotibu mmea huo au unga huo wa mfingo ni tatizo la nguvu za kiume. Na kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, ukiona tatizo lina miezi miwili, miezi mitatu, basi jua hilo ni tatizo kama tatizo na si stress. Stress huwa inakuja mara moja moja, inaweza kukaa saa nyingine hata miezi miwili, miezi mitatu mara moja, yani ndio inakuwa kama hivyo. Lakini utakuta kila siku mambo yale yale, kila siku unakuta hata unamaliza miaka tena hali pale pale, basi jua ni tatizo kama tatizo na linahitaji kutumia dawa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafanikiwa kwa dawa hizi ambazo kalikali zenye nguvu zaidi. Na cha kufanya unatakiwa upate unga wa mfingo, unga wake au gome lake, uchemshe huo unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 kwa wewe mwenye tatizo ambalo lipo ndani ya mwaka, yani maana yake lijamaliza mwaka, basi ndani ya siku 7 uhakika zaidi na hali itarudi, yani itakuwa kama zamani vile. Na pia vile vile wale mwenye tatizo ambalo la muda mrefu, yani na miaka wengine washangaika sana sehemu mbalimbali, lakini tatizo bado ipo, wengine washakata tamaa kusema tena basi. Basi vile vile unaweza ukatumia ndani ya siku 14 na mambo yakawa mazuri zaidi na watu washafanikiwa. Ndio maana sisi tunazidi kuagiza mizigo mingine. Na matumizi utatumia asubuhi na jioni. Hivyo katika tatizo la muda mfupi, yani ndani ya mwaka asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na huku asubuhi na jioni kwa muda wa siku 14. Wengine wanauliza yani utumiaji dawa hiyo unaikadiria kadiria vipi? Mfano kile jiko kidogo kile unaweza ukachota nusu yake, ukatia katika maji ya vuguvugu au kwenye chai au kwenye uji ukanywa asubuhi jioni. Yani maji unaweza ukachota mfano ujazo labda ile glasi kubwa ile ikawa labda saa nyingine nusu yake, ukatia dawa yako ila maji ya vuguvugu unakunywa. Unaweza vile vile kama una nafasi itie hapo hapo jikoni kwa inachemkia, lakini hata kama utainjika maji kama maji afu unatia kwenye kombe na kunywa, yote sio mbaya na itafanya kazi kwa uhakika kwa 100% zaidi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia vile vile nitaleta darasa kupitia mti wake, nafanya mpango wa kupata picha yake, nitalileta muda si mrefu. Ya pia vile vile ina uwezo wa kutibu kwa 100% zaidi ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo hilo, vidonda vya tumbo, yani hata kama vimechimbika au vidonda hivyo ni vya muda mrefu mpaka sio kwa wanatapika damu si nini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatumia, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa maana vidonda vyako vya tumbo vina ndani ya mwaka au vina mwezi miezi, unaweza ukatumia tu ndani ya siku 10 mambo yakawa mazuri. Lakini kwa vidonda vya tumbo ambavyo vya miaka mingi na ushangai kuzitumia ndani ya siku 14 hadi 15 mambo yatakuwa mazuri. Na wengine ambao washatumia dawa hizi hadi Ramadhani utakuta wanafunga fresh kabisa. Utakuta mtu anasumbuliwa vidonda tumbo mpaka anachoma sindano. Anachoma sindano, atakuja na kwa wezi utakuta anamtuma ndugu yake, lakini utakuta mambo mazuri. Kwa hiyo na darasa lake ndileta kwa njia ya mti. Na msisahau subscribe, kushare, kulike, share video hii katika magrupu mbalimbali za asili kwa lengo la kuwasaidia watu zaidi. Na asante sana.